Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
La pili, nahitaji utulivu. Na ili nipate utulivu lazima nikutandike ndoa. Uko tayari? Usiniguse kabla ya kukubali, usiniguse kabla ya kukubali, usiniguse.
Hujui chochote wala hujui vitu gani ambavyo mimi nime experience kwenye maisha yangu mpaka hapa nafika. Flow tu mtu nije from nowhere nimsamehe.
Yes. Nini?
Umedhamiria kweli kutoka moyoni kuyaacha yale yote ambayo ulikuwa unayafanya huko duniani?
Kilichonileta mwenzako. Nimetoka kwa baba mchungaji kuandikisha ndoa. Lakini naomba tu nishauri kwa sababu mwenzangu yuko kwenye ndoa muda mrefu. Yaani hapa kuna kitu sikielewi. Yaani nawaza sijui niache, sijui niingie, lakini nikiwaza naona kama umri umeenda, nimefanya mengi, nimefanya ikareka za kila aina. Natamani na mimi nipate ndoa nitulie, lakini sasa sina uhakika. Nitaweza kweli mimi kweli?
Kwanza nikupe hongera. Hongera sana. Yaani umeamua jambo moja lenye busara na umeamua kutupa dhambi. Unajua ukiingia kwenye ndoa kuna vitu vingine ambavyo unaviacha, ingawa kwenye ndoa pia kuna challenge zake, lakini Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anatunza ndoa yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sasa wewe inabidi uitafute hekima ilipo. No matter mume wako kafanya nini, lakini lazima hekima kwanza uwe nayo. Kwa hiyo hivyo ulivyochukiamua ni kitu kizuri tu, na naamini unaweza. Na kama hivyo unavyosema Brenda, age imeenda. Mimi nikikuonyesha binti yangu, you can't imagine kwamba mimi ni mama, kwamba mwanangu atasema vile vilivyopita, lakini mimi ni mama mtumishi.
Kwa hiyo una mtoto?
Ni story ndefu, nitakuja kukuelezea tu.
Mbona ikaka zote sisi sije kumuona pale hata siku moja?
Alikuwa kwa baba yake.
Ah, okay.
Kwa ikaika zile ningekuwa mama gani? Singekuwa mama mpumbavu tu. Angejifunza nini kutoka kwangu?
Yes, kweli.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo naamini Mungu atakutangulia ukienda ukatafuta Methali 31 kuanzia mstari wa 10 imezungumza vitu vingi. Anasema mke mwema nani awezaye kumuona? Sijui umenielewa. Kwa hiyo nani mpaka jamaa akakuona, it means wewe ni mwema. Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Lakini
Ukiisoma vizuri inasema utafute chakula kutoka mbali. Wanawake wa sasa hivi wanajibweteka tu nyumbani, hawawezi kufanya kazi, hawajui kumwendo mume wake, hajui hata kufanya chochote. Tuna uzungu ambao hata Biblia haisemi vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumcha Bwana chanzo chake ni hekima na maarifa. Kwa hiyo Brenda, ukikubali ukamjua Bwana, cha kwanza utakuwa na hekima na maarifa. Kwa hiyo kila kitu cha kwako kitaenda vizuri. Sijui unanielewa vizuri.
nakuelewa. Ngoja naomba nijaribu kukuelewa kwa sababu mimi nilikuwa kama sijiamini hivi.
No.
Na nilikuwa sijiamini kwa sababu huyo mtu ambaye nimeenda kuandikisha naye ndoa ni mtu ambaye kidogo na historia yake nyuma. Yaani tulishaikuwa kuna mahusiano lakini hayakuwaga mazuri sana, ndio maana yaani Mungu itabidi anisaidie kwa sababu nimeamua sasa hivi.
Yeah. Unajua mambo yote ya zamani yanabidi yapite. Sijui umenielewa? Yaanze mapya.
Basi mama mchungaji, mimi naomba nikuache, ni hilo tu ulilonileta. Nashukuru sana kwa mawazo yako. Na Mungu akubariki kwa sababu nilikuwa siamini lakini mpaka unanifungulia vifungu nimeamini. Naomba
Tuombe kwanza kabla hujaenda. Karibu.
Oh.
Marhaba. Karibu kae.
Asante.
Sijategemea kama utafika, nijua maybe utapotea sana.
Ah, no. Actually umenipa directions and sio mbali hivyo sana.
Okay.
Na nyumba nzuri.
Asante. Sijui utatumia kinywaji gani?
Niko vizuri kwa sasa mami.
Lazima uweke baraka zako, unakujaje? Hata maji, soda, juice, chochote tu.
Well, asante, maybe next time yani nitafurahia sana, lakini kwa sasa kuna jambo linanisumbua kidogo mama. Sijui ni vizuri niongee na wewe ama unaonaje? Like kuna matatizo tu yanasumbua akili mama.
Matatizo gani? Una shida na Diana?
Well, honestly sio mimi na shida na Diana, lakini kuna jambo tu kidogo sikupendelea. Na nimeona nikutafute kwa heshima yako kama mamangu, nije nikae na wewe niongee na wewe kuhusu hili jambo. Whatever happened last time, bali ya katika wewe na Diana, mimi sikupendelea hata kidogo mama. Na nimejaribu kuongea naye lakini sijapata jibu lolote kutoka kwake la maana. Nikaona acha nikutafute kama mamangu, nikae hapa na wewe ili nisikie upande wako mama. Kuna shida gani mama?
By the way, yeye ndio mwenye hasira. Unajua, labda nikwambie tu kiufupi, kwenye maisha hakuna mtu anayejua kesho. Chochote kinaweza kikatokea kwa wakati wowote. Aidha ulikipanga au kukipanga, kinaweza kikatokea tu. Kilichotokea mimi na Diana, yani sijui nisemeje, lakini ni mtoto wangu kweli, lakini nimempata Diana nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nikamwacha kwa baba yake kwa sababu niliamini huko nakoenda naenda kutafuta, nikipata nitakuja kumchukua mtoto wangu. Lakini nilikutana na changamoto nyingi sana zilizobebana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikashindwa kuja kumchukua, na yeye alivyokuwa akiishi na babake, nimemkuta amekutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo hajakubali kama mimi ni mama yake na hahitaji kunishirikisha chochote, na kila nikijaribu kumwambia kwamba kwenye maisha kinaweza kikatokea chochote, hataki kunielewa. Kwa hiyo ndio hizo kelele na mivurugano ambayo unaona inatokea kati yangu mimi na yeye, lakini anyway namuelewa.
Well, sasa hivi jinsi ulivyonieleza mama, unaanza kupata pictures nzuri kwa nini Diana yupo venye yupo saizi, ama alichukulia hiyo situation vile alichukulia bad. What I can tell you for now, mom, is just I'll talk to Diana nipate kusikia upande wake pia, na pia nipate kumweleza jinsi ulivyosema, na pia nipate kujua hii story kwa undani zaidi, and nipate kujua kitu gani kinamuumiza sana. Juu mimi sipendi mama mkiwa hivi. We ni mamake na yule ni mwanao.
Nampenda sana mtoto wangu. By the way, hajui ni vitu gani nimekutana navyo mimi kwenye maisha yangu, na kuna vitu vimetokea kati yangu mimi na yeye. By the way, mimi sikupanga, na kila siku huwa namwambia Mungu anisamehe, anitakase, kwa sababu I'm still a human being. Anytime naweza nikamkosea mtu yoyote pasipo kujua kwamba nitamuumiza kiasi gani, lakini
I'll try to talk to Diana. Juu pia yeye ni mwanao na huwezi jua pia kitu gani kinamuumiza zaidi. Nitajaribu kuongea naye, nimweleze, manake yeye ni mpenzi wangu na wewe ni mamake. I'll talk to her and then I know how we're gonna deal with this, mom. Please usilie. It's gonna be okay. It's okay, mom. Don't worry. I'll try and talk to Diana. Nijue mambo yote tutadili nao vipi. So, yule ni mwanao. All will be well, sawa?
Najua inawezekana siku moja akaelewa.
Sijali, basi cheka mama kidogo.
Umekuja saa ngapi? Mbona mapema?
Siku yangu leo haikuwa nzuri hivyo, kwa hiyo nikaona bora tu niwahi kurudi.
Well. Ah. Ah.
Vipi kwema?
Dana, ningependa sana kuongea na wewe. Kuna maneno mawili matatu nataka kutoa from my heart, of which kama utachukulia vibaya it's okay, but sorry.
Sorry.
Kama utanisikiza na ujue maana yake yanachotaka kuambia, itakuwa vyema zaidi. Dana, unajua mama ni mtu muhimu sana katika maisha yetu. Mama ni kama Mungu wetu wa pili. Nafaa tumheshimu na tumpe mapenzi ya dhati na tuweze hata kumsamehe. Sorry.
Sorry.
It's okay. Na tuweze hata kumsamea mama yetu. Ma, come on Diana, kama panya mwenyewe anajua thamani ya mamake. Utaona panya vidogo vidogo viko na mamake mpaka vinalelewa na mpaka vinakuwa wakubwa. Itakosa kuwa sisi watu wazima, binadamu, Na akili zetu timamu. Hey Diana, please, kitu ambaye ningeomba, tafadhali msamee mama. Diana, mimi mwenyewe natamani mamangu angekuwa hapa leo hii ale matunda ya jasho langu lote ili mali. Diana, najua amekosea, but kila jambo linaweza kutatuliwa. Tafadhali Diana, just think about it. She's your mother. She will always be your mother, and that can never change, Diana. Watu wengi sana katika hii dunia wanatamani kuwa na mama tu. Mimi mwenyewe natamani hivyo. Just sina mingi ya kuambia, but please Diana, mamako anakupenda sana. Kama alivumilia mpaka akakuzaa na ukaweza kupumua, it means she loves you so much. Mamako ni kila kitu, Diana. Just think about it.
Umeingiaje mwenzangu? Kuna kitu unachonitafuta eti tugawane majengo ya serikali labda? Wewe uelekee makaburini afu mimi nielekee jela. Eti bidada, kuna unachonitafuta eh?
Diana, unajua kila siku nasali, na katika vitu ambavyo namlilia Mungu ni wewe kunisamehe, kwa sababu hakuna mtu anayetamani kuona mtoto wake anapotea au anaenda katika njia ambazo sio sawa. Umenielewa? Inawezekana mimi nikawa ndo chanzo cha wewe kuwa hivi ulivyo, na kwa sababu mimi pia sikuwa na wakati mzuri. Neno la Mungu nasema Mungu hawai wala hachelewi. Kwa hiyo wakati ni sasa.
Yaani mimi unajua huwa sihitaji mahubiri kwa sababu wewe sidhani kama kuna mtu alikushauri uende ukaokoke. Uliamua wewe na serikali yako ya kichwa ukaenda ukaokoka. Kwa mimi sijakwambia kwamba niko tayari kuokoka bidada, wala sihitaji maudhui ya kuanza kuniambia mimi ili niokoke. Kilichokuleta?
Diana, nadhani nimekuzaa sijui na miaka 12. Na mtu ambaye nimezaa naye ni kakaangu, na ndio mtu pekee ambaye alikuwa akinisaidia. Hakuwahi kunitongoza, hakuwahi kuniambia ananipenda, ila kilichotokea yeye alinibaka. Na by the way alikuja amelewa, umenielewa? Alafu ni kakaangu, mama mmoja baba mmoja, na ni mtu ambaye maisha yangu yote nilikuwa nimewekeza kwake, umenielewa? Haikuwa ni rahisi, sikuwa na mtu wa kunisaidia, sikuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kunitoa kwenye wakati ule mgumu niliokuwa nao. By the way,
Kwa hiyo hiyo ndo story mpya ambayo wewe leo umekaa ukaamua kubuni kwamba leo nikienda na hii story hii Diana atanielewa, si ndio?
sio story mpya.
Ila
Na leo nitakavyokuambia, aidha umeniamini hukuniamini, sitarudi kwako. Diana, nilitafuta hata shilingi 100 ya kwenda hospitali kutoa, ilishindikana. Kwa hiyo bado moyoni mwangu huwa najuta kwamba maybe ningekuwa nimekutoa, nisingekuwa nalia, nisingekuwa na binti mzuri kama wewe ambaye obvious nimekuambia maneno mengi ambayo kila siku huwa natamani unisamehe. Nimekuita majina ambayo mimi mwenyewe najua, lakini hivyo.
yaani unajua najitahidi kuwa na heshima ambayo at least ambayo imebakia yani kwenye moyo wangu ya kukuheshimu, ndio maana nimekaa hapa kote na kusikiliza. Sawa? Sihitaji uchuro wala sihitaji kufiwa kwa sasa hivi. Sawa eh? Wala sihitaji mimi unililia hayo kama hayo machozi unaonililia mimi, kamlilie Mungu wako ambao kila siku unamwabudu. Sawa? Fanya uende.
Diana, niambie tu hata kwamba umenisamehe please. Unataka nifanyaje? Diana, naomba unisamehe mwanangu. Naomba.
Mama, anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Naomba mwanangu. Naomba, najua nimekukosea.
Ay, basi fanya uende
Niambie tu hata umenisamehe, roho yangu iwe na amani.
Fanya uende.
Please, nakuomba. Nakuomba. Diana,
Mungu, hata sijui kama leo nitapata hela. Ka? Fanya uende mama. Kwanza unanililia, pili unanipigia magoti. Fanya uende.
sina amani kwenye moyo wangu. Diana, sina amani kwenye moyo wangu. Ni kweli nimemkosea Mungu kwa kila kitu. Hata vitu ambavyo nimevifanya ni maisha tu ambayo nimekutana nayo. Please, natamani tu niongee na wewe vizuri, nicheke na wewe, at least moyo wangu uwe na amani. Nakuomba mwanangu. Diana, Diana mama, niambie tu mama, nimekusamehe. Sawa, hata usiponiita mama, niambie tu Shakila, nimekusamehe. Nitalala kwa amani leo. Sina amani, silali kwa amani.
Naomba uende.
Diana, please.
Naomba uende. Sitaki kukuvunjia heshima. Sawa eh? Kwa sababu kwanza umekuja nyumbani kwangu. Sijui unaelewa? Kukupa muda wote uliojieleza na hizo drama zako zote ulizoniwekea hapo zinanitosha. Fanya uende. Kwa sababu nina shughuli nyingi sana za kufanya, alafu ni za muhimu kuliko hichi ambacho nakifanya hapa. Fanya uende.
Oho. Mwalimu wako alipata kazi. Aisi alipata kazi sana. Ningekuwa najua Kilugha ningekuongelea.
Wala huna sababu.
Fanya uende basi.
Ninaenda. Lakini naomba nikuahidi kitu. Sitakuja tena hapa kwako.
Utakuwa umenipunguzia sana na nitashukuru kuliko kunipa hizi nuksi unazonipa asubuhi asubuhi.
Wala naomba unisamehe. Yule mtoto ni wa kwangu mwenyewe. By the way, hajui ambavyo mimi nimepita, hajui wala hawezi kuelewa.
Ndio maana nimekutafuta mpaka ukaja hapa ili wewe unisaidie mimi niweze kuelewa ilikuwaje kuwaje mpaka wewe unaenda kujihusisha na mahusiano na dada yako, kwamba wanawake duniani walikuwa wameisha,